Wale wanampigia debe kiasi,
Mm. Oh, wale wanampigia debe wanamuonesha asiachilie kiti.
Yeah.
asiachilie.
Lakini raya zimejitolea.
Mm.
Raya zimejitolea mbaya.
Mm.
Kuna raya kadhaa siku hizi zimeweka bunge, nasikia kuna bunge Mlango Kubwa, kuna bunge Mathare, kuna bunge ni wapi?
Mm.
Ni Bangu, Sivo.
Mm.
Raya sasa maboy wameanza kufanya zile bunge za mtaa. Raya inasimama tu nikaa ina preach. Na hizo wagani more fire you guy.
Oh.
Mm.
Kama hiyo ya mlango nasikia kuna raya zilibambwa. Watu walikutwa hapo wakabambwa. Hizo bunge za wananchi you guy.
Oh, okay.
Mm.
Unajitolea tu.
Nilisikia hivyo.
Hata unajua unaweza jitolea usimame hapo nje kwa barabara. Uanze kusema sasa wacheni niwaambie.
Nilisikia po.
Mmeona hiyo list ya CS and then watu wanaanza kukaa.
Oh.
Yeah.
'Cause hata nimecheki post ya George Aladwa akisema ati aki urge citizens not to participate in Nane Nane, that we give Ruto time to address our concerns.
Yeah, si hiyo ndo nini ya ODM saizi.
Yeah, sahi ndio.
Aladwa ni ule wa Kongo.
Yeah.
Raia za ODM saizi ndio ziko kwa front line. Yo, let's give the government time.
How much time?
Ruto has just been bottom up right now.
Unajua akishashiba you guy hawasumbui.
Yeah, asumbuagi jo.
Awasumbui.
Yeah.
Ni anakaa amejengwa vizuri
Yeah, jo.
Mm.
ukiona wanabonga hivyo.
Mm.
Laki.
Juu mtu kama Aladwa jo ni opposition damu.
Basa jiulizeni, Ruto na pride yake akisikia ile raha iko like, alikuja kapiga magoti. Ukapiga magoti ukaniambia baba tuokoe. So je, ilitoa hizo jo? Raila.
Mm.
Yeah, alisema madharau hivyo. Ati Ruto alimpigia magoti jo.
Walisema walipiga magoti.
Akiambia jo wananimaliza niokoe. Ukiwa Ruto unaweza feel aje? Because mimi naweza feel offended. Naweza mcall niko like, naweza kupiga tu mbadi niko like you are fired. Mbadi niko, basa pia huwezi mfire cause ita spark protests even more.
Yeah.
More.
So you have to swallow your pride. Cause hapo Ruto ilibidi swallow pride yake. Cause the way he's proud, eh?
Mm. Mm.
Yeah, yura alisema hivyo. Ati Ruto alimpigia magoti, yeah.
Damn.
Na Ruto pia atasema hivyo you guy.
Me.
Mpatie time. Atasema hivyo hivyo. Hizi vitu zikisha fail kabisa. Utasikia amesema hivyo. Huyu mzee alikuja akaniambia atanisaidia kazi, sasa ameniharibia serikali.
Mm.
Ataanza kutoa hizo za ovyo. And then aseme sasa nipatieni miaka ingine 5. Sababu sasa nataka ninyoroshe mahali ameharibu. You guy.
Yeah.
Yeah.
Ruto lazima atatoa hizo. Atablame akina Mbadi, akina Joho kwa mangori zile zote zimehappen.
Yeah. Because allegedly this nini power sharing walikuwa wamediscuss nini in December through hizi ma NADCO.
In December.
NADCO ilikuwa sijui address sijui high cost of living, sijui fuel levy toke sijui 16 to 8%.
Okay.
With that pia walikuwa wamenegotiate even these positions zenye wamecome up nazo. So that's why akina Eugene, akina nani Martha Karua walikuwa wame stay away from through their parties.
Mm.
Wakasema mimi DAP na nini NAC are not going to participate in such talks because walikuwa wanajua even eventually hakuna mtu wao atakuwa appointed to any ministerial position. So hii reject finance bill iko like okay, maybe this is a chance for us to
Kuingia katikati yao.
pass whatever we've been working on as a plan B now.
Mm.
Oh, na hiyo ina make sense, 'cause ina make sense juu inamaanisha Raila yuko sure he's not running 2027.
Yeah. Yeah.
Mm.
So akiambia Raila I'll guarantee you a second term if we share government, inaweza kubali. 'Cause Raila naonga vile kwenda bongeaga mbaya, I don't want a mongrel government.
Mm.
Naonga akisemaga hivyo.
Yeah.
Mm.
But saizi sasa yeye ndiye ametuletea like the mongrel government.
Okay.
Yeah. But now we'll see. So na expect watu waangushwe.
It is what it is, man.
Unajua hivyo?
Mm.
Of course.
Lakini raia inaenda kuwa violent kabisa.
Sahi ni use excessive force when necessary.
Yeah, wanaenda kutumia excessive force.
Mm.
Yeah, alafu baadaye Sunday waende church kana kuwaga hivyo jo.
Mm.
Yeah.
Kiraya.